J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kupata uchambuzi yakinifu wa masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machinable Computer na unguruma kwenye kipaza sauti cha J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo tuko na mchambuzi Michael Hyera atakwenda kuweza kutupitisha kwenye mambo kadhaa kuhusiana na mambo ya soka. Lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Secondary School, General Mtita Unisex Saloon, Monde Studios, pamoja na AD Promotion ambao wanafanikisha mchongo mzima waweze kupata kipindi hiki maalum kabisa kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera yuko Amani Mtita Epic Classic ambaye anafanikisha mchongo mzima wawe kunitazama kwa uzuri kabisa kwa picha angavu, mfumo wa Full HD pamoja na sauti ya kinifu kabisa. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na mchambuzi Michael Hyera. Kaka kwema?
Bwana shwari, mambo vipi?
Safi, naona upo ndugu yangu.
Niko vizuri, sijui wewe.
Safi, harakati zinaendaje?
Zinaenda vizuri, hatujaonana siku nyingi.
Kabisa kabisa.
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa. Tunafahamu hivi sasa Michael Hyera tuko kwenye kipindi ambacho ligi ya NBC imeweza kusimama kupisha mbilinge mbilinge za michezo ya kufuzu AFCON 2025. Tunafahamu Young Africans wamepoteza michezo miwili mfululizo. Hali si shwari Jangwani. Jangwani kuna fukuta Jangwani. Tetesi zinahusishwa kwamba Young Africans huenda hivi karibuni muda mchache wakaachana na kocha Miguel Gamondi. Lakini tunafahamu kabisa mwezi huu wana mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa hizi kwako kwanza ulivyozisikia zimekuona nini?
Kwanza Stars tunacheza kwenye hizo kampeni hizo za AFCON. Timu 15 tayari zishafuzu na Tanzania kesho itakuwa na shughuli pia tarehe 16 dhidi ya Ethiopia. Tunatakia kila laheri na sisi tuwe sehemu ya timu ambazo zitakuwa zimequalify, kwa sababu mpaka sasa hivi ukanda wa ile East Africa Community ya kidiplomasia ni timu moja ambayo imesha qualify kwa maana ya Uganda. Kwa hiyo inawezekana sisi tukiqualify itakuwa ni jambo jema zaidi. Tuombe pia na Kenya nao wa qualify, wana mechi dhidi ya Zimbabwe, itakuwa pia ni jambo jema zaidi. Lakini so far kwenye swali lako la msingi kuhusiana na Young Africans, kwa kile ambacho kinatokea, kwanza ni football na mpira ndivyo ulivyo, na nyakati nyingi kuna tetesi na taarifa ambazo zinatoka kwenye timu za mpira wa miguu ambazo huwa ndio zinakuwa ni stories zenyewe. Kwa Yanga stories zimeanzia katika kipindi cha hivi karibuni, hasa baada ya kupoteza kwa mechi mbili mfululizo za ligi kuu dhidi ya Azam FC na ile ambayo alipoteza pia dhidi ya Tabora United. Tayari kwa timu ya kariba ya Young Africans hautegemei kuona kutokuwa na utulivu ndani ya timu. Yaani ingekuwa ni hivyo pengine unasema imekuwa ni tofauti kidogo, lakini kwa kariba ya Yanga na kile ambacho anakihitaji, it's obvious kungekuwa tu na mambo ya hapa na pale ambayo angejitokeza kwenye club. Japo kuna baadhi ya timu ambazo zinaweza kuvumilia hali kama hizi, lakini kwa timu zetu kidogo imekuwa ni ngumu kuweza kuvumilia situation za namna hii. Pengine unaweza kusema kwa timu kama Manchester City wamepoteza mechi 4 hapa, lakini hausikii kama kocha pengine amekalia kutikavu ama kuna vitu vyote ambavyo vinatokea ndani ya timu. Madrid pia hapa katikati wamepitia kwenye changamoto kiasi, lakini unaona bado watu wanamvumilia mwalimu na maisha yanaendelea. Lakini kwa timu zetu hizi hasa hizi mbili za Kariakoo, kidogo inakuwa ni mazoezi. Kwa hiyo unasema hili ni jambo ambalo ungetegemea tu kuliona likitokea kwa maana ya matokeo ya mechi mbili ambayo aliyapata, lakini pengine pia overall performance ya Yanga ukiangalia kwenye msimu huu kwenye mechi 10 ambazo wamecheza, Zingekupa tu taswira kwamba kuna kitu ambacho wangeanza kukifikiria kwenye upande mwingine kwamba imekuwaje kuna maeneo ambayo performance na namba zimepungua kwa kiasi ambacho unasema ukilinganisha msimu uliopita na namba ambazo walipata na namba ambazo walipata kwenye msimu huu, kumekuwa na namba tofauti ambazo zimepatikana kwenye timu. Na kama msimu uliopita timu ilicheza michezo 10 ikafunga magoli 30, lakini sasa hivi imefunga magoli 14. Maana yake ni kwamba timu itakuwa inajaribu kuona nini ambacho kimetokea kwa upande wao. Lakini kama msimu huu pia timu imesharuhusu magoli 4 kwenye mechi ambazo wamecheza, wakati msimu uliopita iliruhusu magoli 3, lazima pia kutakuwa na questions nyingi ambazo zitakuwa zinajitokeza kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo kwangu halinishangazi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndizo tabia ama nature ya mpira wetu na vile ambavyo unategemea kuona kwamba ukiachilia dakika 90 za kiwanjani kuna vitu vingine ambavyo vinatokea nje ya dakika 90 ambazo ndio hizo ambazo nazungumzia story ambazo zinafanya mpira miguu kuwa hai zaidi.
Sawa sawa, watu wengi huenda wakajiuliza kwamba msimu uliopita Young Africans ilimaliza msimu akaweza kupoteza mechi mbili, lakini msimu huu wamepoteza mechi mbili na wako hatihati kuweza kumuondosha kocha. Maswali yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa jicho lako la uchambuzi, Michael Hyera, Young Africans viwango vya wachezaji vimeshuka ama ni hali tu ya timu kuweza kupitia katika engo tofauti tofauti au mazingira tofauti tofauti?
Yaani ni issue ambazo huwa zinatokea kwenye football, kwa maana ya Yanga kile ambacho wamekipitia kwenye timu ya mpira wa miguu, wamekuwa na nyakati bora kwenye almost misimu mitatu hapa mfululizo. Tangu wakati timu ikiwa inafundishwa na Nabi wakati ule, kama unakumbuka, walikuwa na moments nzuri sana, ndio maana alifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, akafika hatua ya fainali, wakapoteza kwenye mechi ya fainali. Lakini msimu uliofuatia pia wamekwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali, halikuwa jambo jepesi. Na ukiangalia kwa ujumla wake unaona ni kikosi cha wachezaji wale wale ambao walikuwa wanatumia kwa kipindi kile ndio ambao pia wanatumia kwenye kipindi hiki. Kwenye football nasema kuna ile season syndrome ambayo huwa inatokea kwa timu ambayo imeshajitengeneza na kufanya vizuri kwa kipindi fulani. Kuna kipindi ambacho kuna vitu vitaanza kupungua kwenye timu. Hiyo haijatokea kwa Yanga peke yao, hata Simba pia kama unakumbuka, kuna kipindi walifanya domination kwa kiasi kikubwa hapa kwenye soka la Tanzania, hata pia kwenye michuano ya kimataifa kufanya vizuri. Lakini kuna kipindi ambacho kilifika nao pia kuna vitu vikawa vinapungua, licha kwamba wachezaji wanakuwa ni wale wale, lakini kuna vitu ambavyo kwenye performance vinaweza vikawa vinapungua taratibu. Nguvu ya wachezaji ambao wanaitumia kwenye msimu huu ni ngumu pia kuona ikitumika hivyo kwa misimu mitatu minne. Kuna kipindi ambacho itapungua tu. Sasa pale ambapo kinapungua kile ambacho wachezaji wanaweza kukiofa kiwanjani, kwa maana energy na kila kitu ambacho anaweza kukitoa kwenye kiwanja, tafsiri yake ni kwamba wapinzani wanaweza kutumia hiyo faida ya wao kunufaika zaidi na kile ambacho wanaweza akakipata, kwa maana kutumia hiyo weakness ndogo tu ambayo inaonekana kwenye timu yenu kwamba mmetumika kwa muda mrefu, hamjapata muda wa kupumzika. Sisi tukiingia tukiboresha kwenye eneo hili kiasi tu, tuweze tukawa na hapa wakati mgumu. Kwa hiyo kwa situation ambayo Yanga inakumba pengine pia ni kutokana na hiyo hali ambayo wachezaji wametumika katika kipindi ambacho ni cha mfululizo hapa, tena kwenye mechi nyingi za ligi 30, unaongeza michuano ya kimataifa, tena intensity inakuwa ni kubwa zaidi, unalazimika kutumia nguvu kubwa zaidi, plus michuano ya kombe la FA ambalo tunajua Yanga amecheza kwenye michezo hii mechi zote mpaka mechi ya fainali. Maana yake kwa msimu unaisema Yanga ambayo kwenye misimu hivi karibuni mechi 30 za ligi, mechi za ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, nasema ni mechi labda 10 ambazo amecheza, ukiongeza na mechi 6 ni almost mechi 46 mpaka 50 hapo ambazo amecheza za ushindani. Kwa hiyo kwa namna yote mchezaji huyo ukimtumia tu katika kipindi hiki, hautegemei kuona kwamba atabakia na nguvu ile ile ya kiupambanaji. Lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua, tofauti na mchezaji ambaye anaweza akawa amepata muda wa kurecover vizuri kwenye mwili wake.
Yes, Young Africans wakibadilisha benchi la ufundi, kuna athari gani ambazo huenda zikajitokeza kwa sababu wanabadilisha benchi la ufundi ni katikati mwa msimu?
Ya kubadilisha mwalimu katika kipindi ambacho ligi inaendelea, kuna athari ambazo timu inaipata, kwa maana ya kama kuna maeneo ambayo mnaenda kuanza upya na mwalimu ambaye mlianza naye kwenye kipindi cha pre-season, yeye anaweza akawa anajua picha ya timu yake itakuwa ni ya namna gani, lakini pia nini ambacho atakuwa anakihitaji kwenye timu. Kwa maana ya kipindi cha pre-season ndio kipindi ambacho unatengeneza structure yako ya timu, kwamba nitakuwa natumia style hizi za kucheza, nitakuwa na base zaidi kwenye maeneo haya, uti wangu wa mgongo nitaujenga kutumia wachezaji hawa. Lakini Katikati ya msimu wakati ligi inaendelea, mwalimu anavyoondoka kwa namna yote, au ametaka yeye kuondoka ama timu imemuondosha, tafsiri yake ni kwamba mtu ambaye ataingia atakuwa ni mtu mpya na kuitengeneza timu nyingine kwenye muunganiko ambao mwalimu anauhitaji. Hatachukua siku 7 ama siku 14. Atahitaji pia muda mwingine ambao atakuwa anajaribu kuona naanzaje kwanza kuzoea mazingira ya kazi mpya, anaanzaje kusoma tabia mchezaji mmoja mmoja, kwamba mchezaji huyu anapokea maagizo kwa muda, yani kuna mchezaji ambaye anaweza akapokea maagizo kwa muda mfupi na akaelewa na akafanyia kazi, lakini kuna mchezaji ambaye anaweza akapokea maagizo kwa muda mrefu zaidi, yani anahitaji muda hivi kwa ajili ya kupokea kile ambacho mwalimu huwa anampa. Kwa hiyo katika mazingira yote haya ambayo mwalimu anakuwa anafanyia kazi, it's obvious kuna vitu ambavyo vitakuwa inabadilika kiuchezaji. Japo kwenye positive way, walimu ambao wanaingia kwenye timu kwa mara ya kwanza wanaongeza hali fulani ya saikolojia kwa wachezaji ya kupambana zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaona kwamba okay, mwalimu aliyepita pengine alikuwa anipi nafasi, lakini huyu ambaye ameingia mpya, mimi naweza ikawa ni muda wangu wa kuweza kuonesha kile ambacho niko nacho. Ndio maana unaona kuna walimu ambao wanaingia kwenye timu, anamuintroduce mchezaji mpya na unasema huyu mbona kipindi cha mwalimu fulani alikuwa achezi. Ni kwa sababu ya ile hali ambayo mchezaji anaona kwamba okay, ninaweza nikamuonesha kwenye uwanja wa mazoezi nikamshawishi na nikaingia kwenye timu, kwa maana najua kwamba huyu ni mwalimu mpya, anaweza akawa na details za timu, lakini mimi nikimshawishi kwenye uwanja wa mazoezi nitaingia moja kwa moja kwenye timu, na huwa inatokea. Kwa hiyo kwenye positive way unasema kuna ile motivation ambayo wachezaji huwa wanaipata wenyewe kwa kuona kwamba tuna kitu ambacho tunaweza kumshawishi mwalimu na tukaingia kwenye timu na tukaonesha kile ambacho tuko nacho.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans washakwisha kukata tamaa kwenda kutetea ubingwa wao kwa situation jinsi ambavyo ilivyo ndani ya timu yao. Wewe kwa jicho lako la uchambuzi, bado Young Africans wana nafasi kiasi gani ya kwenda kutetea ubingwa wao msimu huu?
Mbio za ubingwa nafikiri bado ziko hai, kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi unaona zile top 4 teams ambazo zimekaa pale juu, kwa maana ya Simba, Yanga wenyewe, Azam FC moja na Singida Black Stars. Wote kwanza kwenye mechi wamecheza mechi 10 10, lakini kila mmoja tayari angalau ameshaonja aina yote ya matokeo. Kama ni kufungwa, kila mmoja ameshafungwa hapo, kama ni kusale, kila mmoja ameshasale, isipokuwa Yanga wenyewe ambao wenyewe wamepoteza michezo miwili. Lakini kwa nini mbio bado ziko hai? Kwa sababu kama kwenye michezo 10 ambao wote wamecheza, maximum point zilikuwa ni point 30 ambazo unaweza kuzipata. Kwa maana kama ukishinda mechi zako zote 10 ni point 30, lakini hakuna ambaye amefikisha point 30 kati yao wanne ambao kwenye msimamo wa juu kwenye zile nafasi za juu zaidi. Mtu ambaye amefikisha point za juu zaidi ni 25. Maana yake huyo pia ameshadondosha alama 5. Lakini hata ukishuka hapa chini pia hao wengine nao pia wamedondosha alama katika nyakati tofauti tofauti. Kinachobakia hapo ni kwamba kwenye race za ubingwa ni jinsi gani ambavyo turn up ya 10 la pili ambalo tunalielekea, kwa maana mechi ya 10 mpaka ya mechi ya 20, nini ambacho watazifanya hizo timu. Lakini kuna zile 10 la mwisho ambalo mnazikaribia mechi 30 ambalo pia nalo linaweza likawa linatoa determination nyingine. So far kwenye hizi mechi 10 ambazo zimechezwa, unasema mwanzo wa Simba umekuwa ni mzuri, sio? Kwa maana ya kile ambacho amekifanya na kile ambacho amekipata kimekuwa bora kwenye namba magoli ambayo amefunga, kimekuwa bora pia kwenye namba magoli ambayo amefungwa magoli machache zaidi. Unasema huyu unamweka kama title contender mzuri zaidi kwa sababu ya hizo namba ambazo zimekuwa kwenye timu. Lakini kwa timu kama ilivyo Young Africans, bingwa mtetezi hawezi kumtoa kirahisi namna hiyo kwenye race za ubingwa. Unatakiwa kuendelea kumwacha na kuona kwamba huyu anaweza akawa bado ni challenger mzuri, na maybe kuanguka kwake kwenye hizi mechi mbili katika 10 la kwanza ile kwenye mechi inaweza ikawa ni alama nzuri zaidi kwake kwamba okay, hii ligi haiwezekani utashinda kwenye kila mechi. Kuna mpinzani ambaye atakuja kuuliza maswali magumu. Kwa kwake pia kupata changamoto kwenye hizi mechi mbili inaweza ikawa pia imemchallenge vizuri zaidi kuona kwamba anavyorudi kuanzia mechi ya 11 na kuendelea anawezaje kuchallenge na huyu ambaye anaonekana sasa hivi yupo juu yake.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.